Na kumalizia taarifa zetu ni kwamba askofu mpya wa kanisa la Kianglikana Dayosisi ya Garissa, Askofu Francis Omondi, amewahakikishia waumini wa kanisa hilo kuwa atatumia wadhifa aliopewa kuwaletea umoja waumini hao. Akizungumza katika kanisa hilo baada ya kuongoza ibada ya kwanza siku chache tu baada ya kutawazwa, Askofu Omondi alisema kuna haja ya kuimarisha utangamano baina ya jamii tofauti zinazoishi katika eneo hilo na kufanya kazi pamoja. Alisema atashirikiana na viongozi wengine wa dini ya Kiislamu kwa lengo la kuleta umoja miongoni mwa waumini wa dini zote.
And we've got to work together. That's all. We are coming from different faith traditions, and these traditions must always find together for the common help of the Kenyan people and people who live here. We are starting first with the Christians who are here, but Muslims are also our neighbors who are our hosts here. So we work with them where possible.
Mtazamaji, tumemaliza taarifa zetu, tunakwenda mapumziko kidogo. Tutakaporejea tunaingia kwenye mada yetu sehemu ya ukumbi.